Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa HBTV, kuna video ambayo inasambaa mtandaoni, video ya mwanadada Sanchi ambayo watu wengi sana wanasema ni video ya kwake, lakini hakuna ambaye amefanikiwa kuprove hili, hakuna ambaye ameweza kulipa uhakika wa 100%, kwa sababu mpaka Sanchi mwenyewe ameweza kupinga na kutumia mtandao wake wa Instagram kuandika ujumbe ambao alikuwa anaelezea kwamba siyo yeye kwa kile ambacho kimejitokeza. Sasa mimi nimepata airtime ya kuongea na mwanasaikolojia Lukaga the Counselor aweze kutufahamisha ni kwa nini mara nyingi warembo wenye miili mikubwa wanakuwa wanaingia kwenye vishawishi vya mahusiano, na ni kwa nini pia mara nyingi wamekuwa wakitumika sana na mitandao ya kijamii kuonesha viungo vyao. Na mpaka leo pia tumeona Sanchi amekuwa ni mrembo ambaye pia kuna video inavuja inasemekana ni ya kwake, lakini yeye binafsi anakataa hilo jambo. Hebu tupate msaada wa kisaikolojia kidogo kutoka kwa Rukaga aweze kutufahamisha. Rukaga,
Naam.
heshima yako bosi wangu.
Ya, si nzuri kwema.
Kwema za mapambano huko.
Tunashukuru Mungu.
Ndio. Sasa mheshimiwa, kuna video ambazo zinasambaa mitandaoni ambazo inasemekana ni za mrembo anayeitwa Sanchi.
Ndio.
Anatumia sana kwenye mitandao ya kijamii hilo jina la Sanchi.
Ndio.
Sasa ningetamani tufahamu kwanza ni kwa nini watu wenye maumbo makubwa, maumbo mazuri ya kuvutia huwa wanaingia kwenye sekeseke sana za masuala ya kimahusiano.
Ya, kwanza kiukweli nashukuru kwa hii nafasi na pia ni kitu ambacho ni changamoto katika ulimwengu wa kisasa.
Ndio.
Sasa baada ya mitandao ya kijamii kuwa ndio imechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya watu.
Yeah, kweli kabisa.
Na of course kutokana na mabadiliko zaidi zaidi ya kimaisha na utandawazi, imefikia hatua mtu anasahau dunia halisi, anaanza kuishi kwenye dunia ya mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kati ya vitu ambavyo vinafanya zaidi kama ulivyoniuliza, japo namna nyingi, kwa naweza nikasema ni kila aina ya mtu anaweza akaingia kwenye mahusiano na kila aina ya mtu anaweza akafanya chochote, yakiwa ni mazuri au yakiwa ni mabaya katika jamii yake.
Mm.
Lakini hawa wengi hawa ambao tunawaita warembo, tunasema kumekuwepo na tunasema kitaalamu kuna kitu kinaitwa audience imagination, yani the way mtu anavyojitazama yeye kwamba watu gani wanamtazama yeye kwa namna gani alivyo.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa ukipelekea katika hali ya kimaisha inavyokwenda pamoja na utandawazi, lakini pia na kwamba tumekuwa watumwa wa kutumia mitandao ya kijamii tena katika njia ambayo sio sahihi, mtu anaona ile ndiyo sehemu ya kujitangaza afahamike.
Ndio.
Sasa hivi imekuwa ni ngumu sana mtu kwenda jukwaani ili watu wamfahamu, anatumia mtandao wa kijamii ili watu wamfahamu, lakini kwa asilimia kubwa unakuta uhalisia ni mdogo kuliko ule ukweli wenyewe.
Wanamaanisha kwamba kwenye maisha ya mtandao watu wanakuwa wanathaminiwa samahani, wanakuwa wanapewa ule ukubwa kuliko maisha yao ambayo wanakuwa nayo.
Yeah, of course kuna namna ambayo mtu anaweza akateka hisia za watu, akateka namna ambavyo watu wanamuona, akawateka kwa asilimia kubwa zaidi kupitia mitandao kuliko ile live.
Mm.
Na hili unaweza ukalithibitisha hata kipindi cha nyuma. Umaarufu wa sasa hivi mtu anaweza akapata umaarufu tu kwa sababu tu labda akatuma tena klipu ndogo kabisa, labda nyingine ina dakika 2, ina dakika 1, ina sekunde 30, lakini ikampa umaarufu kuliko yeye anavyoonekana katika jamii na ule uhalisia wake. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiteka hisia za watu kupitia mitandao ya kijamii. Lakini tukija kwenye swala hili la ni kitu gani mtu anaposti, haijalishi ni kitu gani mtu anaposti.
Ndio.
Wengine wamekuwa wanajikuta kwa sababu pia ya kudhani wanajua kutumia mitandao, kumbe hawajui. Kwa hiyo anaweza akajikuta hata matumizi ya simu, the way anachotakiwa kuposti na kadhalika, aidha ikawa kwa bahati mbaya, lakini kwa mazingira ya kawaida tunasema kwamba mtu mpaka picha za uchi au video za uchi kuonekana kwenye mtandao, obviously ni chanzo anakuwa ni yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza tunasema maadili mabovu sio tu picha zake kuonekana kwenye mitandao. Maadili mabovu ni yeye kuruhusu kujipiga picha hata kama akiwa peke yake uchi, kwa sababu
Lakini kuna watu ambao wanaamua kufanya hivyo kibiashara. Kwa mfano ukiangalia kwenye mitandao kama ya Instagram, WhatsApp, mara nyingi kwenye magrupu ya watu tunaona video nyingi sana na picha nyingi za watu ambao wanapiga kama nusu utupu kulingana na kazi zao. Kuna watu ambao wanafanya kama fashion. Kwa mfano Sanchi amekuwa ni mrembo ambaye anategemea kwa kiasi kikubwa maisha yake kutokana na hiyo kazi, kupiga picha, kuweka kwenye mitandao, kupata matangazo, kupromote vitu vingine pia. Hili nalo linakuwaje?
yeah, hili linakuwa katika nafasi moja ambayo tunasema ni tabia ambayo mtu anaweza akaijenga. Tunasema hivi, hata kama angeulizwa yeye huyo muhusika kwamba inafikia hatua vipi anapiga labda picha nusu uchi na vitu kama hivyo, hakuanza hivyo moja kwa moja. Hata ukiwauliza, tunasema kibinadamu mtu hawezi akaamka tu akaanza kupiga picha za uchi au tunasema za nusu uchi.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kutokana na kazi yake na kwa sababu anaamini kwamba ile ndo inayo influence watu waweze kupay attention, kumsikiliza, kumuona. Kwa hiyo anajikuta anafanya vile vitu, na anapofanya vile vitu inakuwa ni tabia, na tabia ikishafikia hatua fulani inamjengea confidence, yani haoni shida kubakiza hiki kubakiza hiki katika mwili wake kionekane, ni kwa sababu ni kitu ambacho tayari ameshaamini kwamba kwanza it's normal, yani ameshachukulia hii ni kawaida kutokana na kwamba ni tabia ambayo kaifanya muda mrefu.
Ndio, ndio.
Anasema mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo hata yeye kifikra anaweza kuwa anaona ni poa tu na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hapo tunakuja kwenye saikolojia ndani kabisa kwamba tayari keshajiumbia kujiamini kupitia ile, na akiamini kwamba kwake ni sahihi, na kwa sababu anapata kipato, analala vizuri, anatembelea gari nzuri, anaishi maisha safi, ni kitu ambacho kwake kinakuwa hakimpi tabu.
Ndio.
Lakini tunaporudi kwenye jamii, ndipo tunapokuja kutofautiana sasa na wale wengine wanaoona kwamba zile ni picha za uchi, ni vitu ambavyo havifai kwenye jamii.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotafsiri zile tabia siyo yeye, kinachotafsiri zile tabia ni wale watu wa nje. Tukiongelea wenzetu kuhusu kujiachilia, nafikiri ishakuwa kawaida, na obviously kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia, maisha ya kisasa na vitu kama hivyo, hata baadaye yawezekana hata sisi wenyewe tunaopigia kelele masuala haya, picha za na kadhalika, baadaye ikaja kuwa kitu cha kawaida kabisa.
Ikawa kawaida.
Yeah.
Na kuna kitu ambacho amekizungumza hapo ya kwamba labda unapoona video fulani hivi ya utupu, ya ngono, mtu amejimanua, amejiachia kabisa, kwamba chanzo anakuwa ni mtu husika. Lakini kwa mfano kama hizi video ambazo zinasemekana ni za Sanchi, ukimuuliza na kuambia sio yeye, unahisi kama hata kama ingekuwa ni yeye na akawa sio yeye ambaye amezisambaza, unazungumziaje swala la kwamba yeye ndiye ambaye amedhamiria kuzipiga na kuzirekodi?
Ipo katika namna mbili, kwa sababu mtu anapotaka kufanya kitu anaandaa mazingira.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo anaweza kuwa ameandaa mazingira ya kuzizalisha, kuziproduce,
Ndio.
alafu akaandaa tena na mazingira ya kuzirelease. Kwa hiyo tunasema kwamba sometime inaweza kuwa ni tunaita displacement kwa kisaikolojia, au tunaita kuna kitu kinaitwa ile defensive mechanism, kwamba ana
Ah, unamaanisha hebu ngoja, unamaanisha kwamba anaweza akawa ameshuti yeye akafanya vyote yeye, lakini kusambazwa akatafuta njia nyingine ya mtu kusambaza, then ikaonekana sio yeye alofanya.
lakini akawa ni mhusika namba moja na kusema hii isambae lini na itoke lini. Kwa hiyo tunasema katika mazingira hayo lazima aandae defensive mechanism kwamba hiki natakiwa.
Okay.
Tumezoea kusikia kiki kiki kiki, lakini obviously tunasema tu ile sio kibiashara.
Yeah.
Sometimes kuna watu wanafanya hivyo wanakuwa wana matatizo tayari, yani ni shida tunasema sisi tayari wanakuwa wameshakuwa affected na zile tabia kwenye akili zao.
Mm. Ndio.
For instance, huyo mtu je, anafikiria kwamba one time atakuwa na familia na one time hizo video watoto wake wakwe watakuwa wanaingia mtandaoni wanaziona. Ameshawahi kufikiria kwamba picha zake za uchi na za wazazi wake. Kwa hiyo ukija kuangalia katika hali ya kawaida kabisa unagundua huyu mtu tayari keshaathirika kisaikolojia na zile tabia, na haangalii tena jamii nyingine, anajiangalia yeye na yale maisha anayoyaishi.
Mm.
Kwa hiyo obviously mara nyingi inaweza nikasema katika upande wa pili ni hiyo kwamba mtu kaandaa labda kwa ajili ya matumizi yake mwenyewe binafsi. Sasa anaishi na watu na inatokea mtu anaipata ila anaisambaza, lakini obviously sijawahi kusikia hata mtu anachukua hatua moja mbili tatu kwamba hili limetokea.
Mm.
Mimi huyu sijajua kama labda amechukua hatua anaenda polisi, kwa sababu video zangu zimesambaa na sijui nani kasambaza, tafute chanzo.
Mm.
Kwa hiyo ukigundua hilo unakuja unagundua kwamba mara nyingi wengi ambao zinatokea hivyo, mara nyingi wengi ambao zinatokea hivyo ni vitu ambavyo wanakuwa tayari wameshapanga namna gani itatoka, namna gani ita release na mimi nitajidefend vipi wakati wa ile issue, kwa sababu watu wanakufahamu, wanajua sometimes hata wasipoona sura, hata sauti tu, sababu ni mtu tayari ni mtu maarufu.
Mm. Watu wanajua ni mtu fulani.
Hey, mtu mwingine, watu wengine ni wana capture sana. Mtu mwingine anaweza akaona tu hata mguu akagundua huu mguu wa fulani, hajaona hata uso ya hata aone nywele, tunaziita hizi nywele za fulani.
Mm.
Kwa hiyo ni watu wote hawezi wakakusingizia, watu wote hawezi wakasema kitu ambacho hujakifanya. Yaani ibuke tu kwamba hiki ni cha huyu ni fulani wakati sio fulani. Kwa hiyo hiyo ipo katika akili za watu, yani wanajua. Kwa hiyo kubisha pia sidhani kama itakuwa ni njia nzuri, lakini anaweza kuwa ni amejiandaa hiyo defensive mechanism kwamba ajikinge na lile swala la kujifanya sio yeye, lakini anajua kabisa nilichokitegemea na nilichokusudia, ujumbe wangu umefika, kila kitu kimeenda sawa.
Kimetika. Mm. Nimejaribu kuangalia, kuna picha ambazo zimeunganishwa na akaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, akawa anasema kwamba hii ni temporary post. Hata zile picha zilikuwa zinaonesha miguu ya yule ambaye inasemekana alikuwa yuko kitandani, halafu amejirekodi hiyo video na ye mwenyewe, na kuna zingine zinaonesha sehemu ya kifua, maziwa yake na maziwa ya yule mwingine ambaye alikuwa anaonekana kwenye video. Lakini alichokuwa anakiandika anasema kwamba saizi ya maziwa ambayo anayo na saizi ya maziwa ya yule mtu kuna utofauti kidogo. Miguu tena anasema kuna utofauti kidogo. Sasa watu wanajiuliza kwamba hauoni kwamba ile video ilikuwa ni live na zile ambazo alikuwa anazionyesha zilikuwa zimepigwa na kueditiwa kidogo. Ili nalo unawezaje kulizungumzia? Bado lina follow kule kule kwenye masuala ya defense mechanism, ama linaweza likawa linathibitisha kwamba yeye sio mhusika?
Nafikiri kwa namna moja ama nyingine, ukitafsiri tu namna ya utetezi unaweza ukagundua kwamba kuna kitu hapa. Kwa mfano, siamini kama ameumia kiasi kikubwa sana baada ya hilo kutokea, tofauti tu na kutoa majibu mepesi, sio mimi, linganisha hii, linganisha hii, linganisha hii. Lakini kiukweli tunaweza tukarudi pale pale.
Mm.
For instance, wewe mister na mimi hapa na mtu mwingine tofauti, haiwezi ikatokea from nowhere
Eh.
ikatokea kwamba anazungumziwa Lukaga the Councillor katika namna fulani ambayo mimi hayo mazingira sijai kufika, sipo na sio mtu wa namna hiyo, kwa sababu tunasema life is a history. Tunaweza tukaangalia hata history, yeye ni mtu wa aina gani, anaposti vitu vya aina gani, anafanya vitu vya namna gani. Kwa hiyo tukatafuta uhusiano wa kile kilichotokea na vile vitu ambavyo huwa anavifanya.
Yeah, okay.
Kwa hiyo picha inarudi pale pale kwamba inaweza kuwa I'm not sure kama kweli kafanya, lakini kulingana na ushahidi unaoonekana anaweza kuwa kajiandaa kutengeneza, kajiandaa kurelease, lakini kajiandaa pia kujidefend kama sio yeye na kuweka mazingira namna hiyo, kwa sababu teknolojia ishakuwa kubwa sana nao. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya tu kitu na ameandaa kabisa mazingira kwamba ili itabidi litoke katika namna gani au katika mtindo gani. Obviously tukumbuke tena yuko kwenye jamii na hawezi akakubali moja kwa moja, na hata wote ambao huwa inatokea, maanake imekuwa si mara ya kwanza huyu, tumekuwa tukiwaona wengi, lakini unasikia tu namna hata anavyojitetea, unasikia na unagundua kabisa kwamba huyu alikuwa amejiandaa kisaikolojia kwamba hata likitokea hili atalivaa kwa namna gani.
Yeah.
Na tumekuwa tukiona maisha bado baada ya siku mbili tatu mtu ni hawa ma celebrities, mtu anapanda jukwaani kama kawaida, yani hana shida, yani anahisi yuko fair tu.
Ndio.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo anaweza kuwa ameandaa, kajiandaa vizuri, yani inatokea anajiandaa vizuri, ana namna ya kujidefend ikiwa imetokea na kutokea, hata kisaikolojia anakuwa keshajiandaa, kwa sababu kwanza yeye keshaziona ni za kwake, keshaziona yani kuna namna ambayo tusifikie hatua tukatoka kwenye maadili kwa kubishia vitu ambavyo vinakuwa viko wazi kwamba vinatuharibu tunakoelekea.
Sasa unahisi sasa kwa mtu ambaye labda ingekuwa video ni ya kwake ama kama labda ingekuwa video sio ya kwake, ni action gani ambayo unahisi angeifanya ili kuweza kudhihirisha watu kwamba sio ya kwake, kwa sababu ameshaongea kwenye mitandao ya kijamii sio ya kwake?
Yeah. Namna ya kudhihirisha hapo inakuwa kwa sababu hakuna sasa mwenye uhakika tofauti na yeye kwamba ni ya kwake au sio ya kwake.
Ndio.
Kidogo kunakuwa na ukakasi katika kuzungumzia, lakini nikizungumzia kwa upande kama kitu ni cha kwake na kakitoa, na hata kama kimetoka kwa bahati mbaya, ndio maana nikasema mwanzo shida inakuwa ni ya yule ambaye anaonekana pale, kwa sababu mpaka anachukua simu au kamera kuanza kurekodi na kadhalika, hata kama ni kwa matumizi binafsi, hayo pia tunasema sio maadili, hayo pia sio maadili. Kwa hiyo vyote vile inabidi atafute nini tunasema abadilike. Na pia hata kama atakuwa sio yeye au ni yeye kweli aliofanya, inawezekana akawa akaathirika hata pia kisaikolojia. Ajaribu kukonsult wataalamu waone namna gani wanaweza wakazungumza naye ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu tunasema kama tukio umelifanya mwenyewe lakini kalilizi mtu mwingine bila ruksa yako, ni sawa na mtu kubakwa hadharani, watu wanaona. Hawezi akaishi kwenye jamii ya merelax, ataumia.
Bwana, naomba niseme shukrani sana, asante sana. Nadhani pia Sanchi mrembo wetu atakuwa amesikia kile ambacho amekizungumza kwa upande wake. Ngoja labda tusikilize pia maoni ya wasikilizaji wetu kupitia hapa ndani ya HBTV, nao wanasemaje kuhusiana na hili ambalo umelizungumza. Shukrani sana Mr. Rukaga,
Asante sana Mr. Nashukuru sana.
naomba nikutakie majukumu mema na wakati mwema pia.
Naye pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.